Naam, mtazamaji, kwa mujibu wa mitandao, rais wa zamani Uhuru Kenyatta aliitisha baraza lake la mawaziri lililoweza kupita Jumatano Januari tarehe 25 katika hoteli moja Nairobi. Uhuru alikutana na waliokuwa makatibu wa baraza la mawaziri mwendo wa saa 11 jioni hadi usiku. Katika mkutano huo walijadili jinsi wanavyoweza kusaidia familia ya marehemu George Magoha. Magoha aliaga dunia Jumanne Januari tarehe 23 baada ya mshtuko wa moyo, yani heart attack. Alihudumu kama waziri wa elimu katika serikali ya Uhuru kwa miaka mitatu mtawalia. Uhuru Kenyatta pia atawaongoza mawaziri wa zamani katika kuwezesha kutolewa kwa kadi nyekundu kwa Magoha. Wajumbe wa karibu pia walialikwa kwenye mkutano huo. Rais huyo wa zamani alimteua Profesa George Magoha kwa mara ya kwanza kuwa mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Mitihani la Kenya KNEC kabla ya kumpandisha cheo na kuwa waziri wa elimu. Alimrithi CS Amina Mohamed ambaye alipelekwa katika wizara ya michezo. Magoha alionekana hadharani mara ya mwisho alipokabidhi wizara hiyo kwa Ezekiel Machogu aliyeteuliwa na Rais William Ruto. Uhuru katika kauli yake baada ya kuaga dunia mwanazuoni huyo alimtaja kuwa rafiki wake wa karibu sana. Kaka yake Magoha Richard pia alikuwa amefariki na alitakiwa kusafirishwa kwa ndege kutoka Marekani kwa maziko. Mwili wake uliwasili nchini Jumatano asubuhi. Magoha alikuwa akijiandaa kwa mazishi yake alipopata mshtuko wa moyo, na hivi sasa inasemekana kuwa ataweza kuzikwa Jumamosi Januari 28 kama ilivyopangwa awali. Tarehe ya kuzikwa kwa George Magoha bado haijawekwa wazi wala kuchapishwa katika mitandao. Wiki mbili kabla ya kifo chake, Magoha alikuwa amelazwa katika kitivo cha tiba cha chuo kikuu cha Maseno kwa profesa mkuu wa upasuaji. Raila Odinga anasema alizungumza naye kwa simu ambapo alimweleza kuhusu mahojiano aliyokuwa nayo Maseno na mipango ya kumzika kaka yake.